Halo. Hey, mwanadada.
Yes, Gidi.
Habari gani?
Salama.
Hili jina lako linatamkwa kivipi?
Antoinette.
Oh, unasema Antoinette.
Yeah.
Ni jina la Kifaransa hivi eh?
La Kiingereza tu.
Oh, ni Kiingereza Antoinette.
Mm.
Haya, Antoinette.
Yes.
Unasema ulikosana na anti yako na ukamtusi,
Yeah. Sikumtusi yeye, nilimtusi bwanake.
ukatusi bwanake na ukachapa nani?
Eh.
Kwa sababu ulisema hapo ulichapa mtu.
Bwanake.
Wewe ulichapa bwanake na ukatusi bwanake.
Yeah. Eh. Hata nikamwambia pia naweza muua.
He? Ukamwambia unaweza muua pia.
Yeah.
Antoinette.
Yes.
Unajua ni kesi kubwa sana jamani.
Gidi ilikuwa na hasira. Nikiongea maneno sikuwa na nia, lakini yenyewe alikuwa ameniudhi.
Alikuwa amekuudhi.
Mm.
Hebu tuelezee what happened. Nini ilitokea?
Ilikuwa hivi, mi nilienda kule kuwatembelea. Sasa wakawa walikuwa wamekorofishana kidogo. Sasa nilipofika pale, huyu bwana naye akaanza pia hasira zake, akataka kumchapa anti yangu mbele yangu. Sasa mimi nami nikakasirika, nikamwambia hilo haliwezi fanyika. Kama mna ugomvi wenu msubiri mimi niende, alafu ndio mfanye nini, mwanze maneno yenu.
Mpigane.
Yeye kusikiza hivyo akaanza pia kunitusi. Sasa akatusi mpaka klani yetu, ndio mimi nikakasirika, nikafungua mkono sasa.
Ukafungua ngumi. Ukamtandika kweli kweli.
Nilimchapa na stool nikamwacha kana toka na damu yenyewe.
Hey. Halafu
Alafu toka hapo anti yangu amekuja amebadilika, ule uhusiano tulikuwa nayo hatuna. Anatembea kwa marafiki zangu akiwaambia yenyewe mimi nilitaka kuua bwanake, lakini mimi sikuwa na nia ya kumchapa.
yani wamekubadilishia, sasa wewe ndio unalaumiwa.
Yeah.
Na hao wenyewe walikuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Ya, na alafu ile matusi nilimtusi bwanake ni kama ilimuudhi shangazi yangu.
Kwani ulimtusi vibaya?
Nilimwambia yeye ni chokora toke pala ameolewa. Alafu kama hawezi beba mizigo zake, hawezi afford ya kulipia taksi, tufunganishe kwa umbwa aende.
Atumfunganishe kwa umbwa? Nani amfunganishe kwa umbwa? Na
Nifunganishe mizigo zake kwa umbwa atazipata kwa stage akienda.
mizigo za nani? Za anti yako?
Sa bwanake.
Oh, za bwanake.
Mm.
Oh, uliambia bwanake ati kama hataki ufunge mizigo yake kwa mbwa aende zake.
Eh.
Na hiyo ilimuudhi sana.
Ilimuudhi shangazi yangu juu kila mara marafiki zangu wakinipigia simu anasema shangazi yangu yuwateta, mbona nikamfanyia hivyo? Mm. Sasa hata mwenyewe akiniongelesha nikaa namlazimisha.
Na wewe ulikuwa unajaribu tu kumlinda kwa sababu yule jamaa alikuwa anamchapa.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ungependa uhusiano iweze kurejea vizuri kati yako na anti yako eh?
Eh.
Kwa hivyo hao wenyewe walirudiana na sasa wanaishi kwa nini? Kwa amani.
Yeah, wako pamoja.
Wako pamoja, endelea na maisha yao.
Mm.
Lakini Antoinette, wacha nikuulize. Umewahi kusikia hii msemo kwamba mambo ya mapenzi ya watu wawili usiingilie?
Ndio nimekuja kuamini.
Sasa ndio umekuja kuamini eh?
Yeah.
Kwa sababu wewe ulikuwa unajaribu tu kulinda anti yako. Na sasa ona wamekugeukia.
Mm.
Hao wanapendana, wanaendelea pamoja, lakini wewe ndio wamekugeukia sasa.
Wamebadilika.
But anyway, licha ya yote wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana. Umesema naitwa Mama Kelly eh?
Yeah.
Kwa hivyo shikilia hapo, usikate simu tafadhali.
Asante.
Dada bwana we,
Mambo ya mapenzi eh? Haya, wacha tumpigie simu mama, anaitwa Mama Kelly aweze kushika simu yetu ili tuweze kuzungumza hapa Radio Jambo na tuone kama huyu mwanadada ataweza kusikizana na huyu mwanadada, kwa sababu yeye anataka uhusiano uweze kurejea vizuri kati yao.
hiyo ndio lengo ya patanisho.
Hilo ndio lengo la patanisho.
Halo.
Halo, Mama Kelly.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Sijui.
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si huwa unasikiza Radio Jambo? Oh, hujaisikiza Radio Jambo?
Huwa nasikiza lakini mara moja moja.
Oh, mara moja moja eh? Sasa Mama Kelly iko hivi eh? Hapa Radio Jambo tuko na kitengo ambayo inaitwa Patanisho. Na huwa tunajaribu kuleta watu wawili ambao wamekosana waweze kusikizana, waelewane, na labda kama kulikuwa na issue nyingine waweze kumaliza. Sasa kuna huyu mwanadada ambaye anaitwa Antoinette ama Antoinette.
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 Antoinette unamjua? Huyu mwanadada anasema ni kama alikukosea kidogo na ameomba tumpatie nafasi akuombe msamaha.
Hajanikosea.
Hajakukosea? Si anasema ametuambia karibu auwe bwanako jamani.
Hapana. Sina shida na yeye.
Ilikuwa namna gani kwani?
Ni mtoto wangu huyo, iliisha. Mwenyewe ndio alikuwa na shida.
Oh, yeye ndiye alikuwa na shida.
Si Antoinette.
No, aliingilia vita kati yako na bwanako.
Mimi hata sifiri kama alikosa, hajakosa, mimi naona hivyo.
Kwa sababu anahisi ni kama labda unasikia vibaya vile.
Mimi hapana. Hapana kabisa.
Hakuna kitu kama hiyo eh?
Hakuna kabisa.
Okay, yuko hapa Antoinette.
Yeah.
Umesikia auntie anasema hakuna shida lolote?
Namsikia, lakini sasa amebadilika Gidi, hayuko vile alikuwa pale awali.
Haya, ongea naye basi.
Hapana, sijabadilika chochote, niko sawa mimi.
Ongea naye.
Hello, auntie. Mambo.
Poa.
Mimi nakuomba tu tafadhali unisamee, juu yenyewe niliingilia vita na nikamuumiza mzee wako, lakini sikuwa na nia mbaya na yeye. Tafadhali nakuomba tu
Hakuna kosa ulinikosea mimi.
Sasa mbona umebadilika? Hata simu siku hizi kunipigia imekuwa ni shida.
Uongo. Yaani mimi hujai nikosea na sijafeel kama umenikosea, mimi niko sawa.
Aya, alafu juzi nikaambiwa na Jackie vile alikuwa kule, alafu vita zikakuja tena zikatokea. Ati bwanako kila mara anashinda tu akinitaja ati nilitaka kumuua.
Wachana na yako hivyo, ndivyo alivyo.
Na sasa mbona wewe mwenyewe ukaja ukabadilika?
Mimi sijai badilika, ni vile ujui tu, ni sijawahi badilika.
Anti, ule uhusiano tulikuwa nao haupo tena. Hata kuniita maneno matamu jamani uniiti.
Nifanye kasimu kalikuwa kameharibika, sasa nimetengeneza simu. Ndio nimechukua hii simu hata haijamaliza 1 week.
Sawa.
Okay, kwa hivyo
basi, be free.
Kwa hivyo Mama Kelly umemsamehe huyu mwanadada, yaani hakuna shida tuseme.
Hata hakuna kosa alinikosea mimi. Huyo mtu mwenye anasema ni mbaya, ni mkorofi ajabu.
Huyo bwanako. Na bado unaishi naye?
Natamani atoke.
Unatamani?
Atoke.
Unatamani atoke yeye? Atoke unamaanisha nini? Yaani akufe?
Aondoke, aende.
Aondoke. Kwani wewe huwezi ondoka ama wewe ndio tegemeo hapo?
Yeah.
Ai, kwani umemuoa?
Yaani ni mambo mengi, achana naye.
Yuko hapo karibu?
Hayuko.
Oh, okay. Kwa hivyo wewe ndio anakutegemea yani kila kitu. Na bado anakuchapa.
Wewe tu ni mambo mengi, achia Mungu.
Hey, Mama Kelly una roho jamani, una roho. Anyway, lakini huyu mtoto wako sasa umemsamehe, yani uhusiano itakuwa shwari, utaanza kuongea na yeye tena kwa sababu alikuwa anababaika sana.
Mimi mwenyewe hata hapa nilipo nina stress. Ni kwa sababu zenye yeye hufanya. Mimi siku zote hushinda nikikasirika kwa sababu ya nini? Si yeye peke yake. Kuna tena mtoto wa sistangu alikuja akamfanya vile. Kuna kazini yangu yuko hapa bado anamfanya vile vile. Sasa ni mtu yuko hivyo. Mimi siwezi chukulia mtu yeyote makosa. Yeye ndiye mwenye makosa. Ni vile sasa unaweza kuwa tu stressed hapo ukanyamaza tu.
Kweli.
Juu hata mimi pia nilikuwa na feel mtoto juu yeye alitoka saa 8 usiku. Sasa nikasema huyu mtoto anaendelea kusema mimi andi yake nilimfukuza ama nini vitu kama hizo, naona unakuwa stressed hapo unashindwa ufanyeje. So unaachia Mungu, unaachanga Mungu because huwa najua siku moja Mungu atajibu maombi yangu.
Lakini nani Mama Kelly eh? Ikiwa unaishi na mtu violent eh? Inasemekana kwamba lazima uchukue hatua mapema kwa sababu
sasa nielekeze nifanyeje?
Siku moja anaweza chukua kitu akuchape nao na uanguke na upoteze maisha yako jamani. Hebu kaa chini na watu wa nyumbani muweze kupata mwelekeo, kwa sababu huwezi ishi kwa ndoa mtu anakuchapa karibu kila siku, hauna furaha, uko na stress na mambo kama hayo.
Una furaha,
Kweli.
Sidhani kama hiyo ni nzuri jamani.
Si vizuri. Hata hivyo hata nasema tu Mungu anisaidie.
Mimi siwezi sema tumwachane. Mimi kile naweza sema ni ukae chini na watu ili muweze kusikizana, aweze kukusaidia kimawaidha na upate mwelekeo nzuri. Kwa sababu si vyema kuishi hiyo maisha, hiyo hali ambayo mnaishi, eh? Okay. Haya, nani Antoinette?
Yeah.
Kwa hivyo umefurahi sasa anti yako amezungumza na wewe?
Yeah.
Na amesema kwamba hana shida yote na wewe?
Ni ukweli nakuwa anamaanisha.
Hakuwa anamaanisha kile ambacho amesema, eh?
Muulize kama tushaikosana.
Okay, anakusikiza. Unaweza muulize.
Tushaikosana.
Hello.
Eh.
Hatujai. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na singependa iendelee hivi.
Ulikosea nani? Mimi.
Wewe ndio umekuja kubadilika, lakini mimi najua nilimchapa bwanako. Sasa sijui kama ulimpeleka hosika kujika kuumiza, mimi sijui kuliendaje.
Haya, wewe tulia hapo. Wewe, mimi niko vile vile.
Okay.
Vile sometimes.
Mimi nafikiri kwamba tumalizie. Nimesikia Antoinette unasema eti anti yako alikuwa anakuita maneno matamu matamu.
Yeah.
Kama nini alikuwa anakuitaje?
Baby girl.
Baby girl,
Sweetheart.
Sweetheart.
My lollipop. Lakini siku hizi amenyamaza.
My lollipop. Ngoja, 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 ngoja. Ni sweetheart, my lollipop gani ile tena? Baby girl na baby girl.
Baby girl.
Baby girl. Okay. Mama Kelly. Mama Kelly, tafadhali hebu muite huyu mwanadada majina matamu tukimalizia malizia tafadhali.
Bado ni baby girl wangu tu.
Bado ni baby girl, eh? Na bado ni sweetheart. Na bado ni your lollipop. Eh?
Mimi imagine mtoto anielewi. Yaani mimi sijui.
Hapana, baada hapa mtaelewana, usijali Mama Kelly, eh?
Mtoto ako sawa.
Baada hapa mtaelewana.
Ako sawa, hana shida yoyote, sina shida yoyote na yeye.
Okay. Kwa hivyo tumalizie kwamba mambo itakuwa shwari baada hapo mpigane simu.
Mambo yako shwari, si eti yatakuwa.
Okay, mambo yako shwari, eh? Haya basi, asante sana. Antoinette.
Yeah.
Umefurahi
Yeah.
kwamba tumeweza kukupatanisha hapa Radio Jambo?
Nimefurahi Gidi.
Haya, pongezi sana, tunakutakia kila laheri.
Asante.
Na uhusiano wenu iweze kurejea vile ilikuwa hapo awali, eh?
Asante.
Asante sana na Mungu awabariki. Mama Kelly, tumeshukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Naam. Amen.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya majina ni matamu matamu, baby girl, sweetheart, my lollipop.
Lollipop.
Hey.